Hapa tutaongea kuhusu kusuluhisha milinganyo za mraba na kanuni ya milinganyo, kanuni ya mlinganyo ya mraba. Na hii kanuni huwa inakaaje? Kanuni huwa ni x iko sawa na hasi b ongeza au toa b kwa kipeo cha pili toa 4 a juu ya 2a. Hii kanuni tuseme kuna mlinganyo ambayo inakaa, tuseme mlinganyo ni hii kitu kaa hii, huwa ni hii. Wacha sasa tufanye mifano. Tunasema hapa kuna swali ya kwanza, kuna x kwa kipeo cha pili ongeza 4x toa 8 iko sawa na 0. Badala ya kutumia hizo njia zingine, ile njia ambayo utajipata ukitumia kila wakati ni hii ya kanuni ya mlinganyo. X iko sawa na hasi b ongeza au toa b kwa kipeo cha pili toa 4a b kwa kipeo cha pili toa 2a, a juu ya 2a. Na sasa hapa hii imeandikwa kwa hiyo muundo. Aya, kwa hii b ni nini? Ni 4. Kwa hivyo andika hasi 4 ongeza au toa b kwa kipeo cha pili ni 16 toa 4 a ni nini? Kuna moja hapa. Kwa hivyo andika moja. Hii ni nini? Ni hasi 8 gawa 2a ni 2 zidisha 1. Itakuwa ni nini? 16 toa hii zidisha hii. Itakuwa ni hasi 4 ongeza au toa 16 ongeza 32. Kwa nini? Hii zidisha hii itakuwa ni hasi 32. Hii na hii itakuwa ni alama ya kuongeza gawa 2. Itakuwa ni hasi 4 ongeza au toa 44 juu ya 2. Itakuwa ni hasi 4 ongeza au toa 4 11 juu ya 2. Itakuwa ni hasi 4 ongeza au toa 2 11 gawa 2. Sasa hapa unaweza gawa, unaweza andika hivi hasi 4 juu ya 2 ongeza au toa 2 11 juu ya 2. Lazima uweke kwa muundo rahisi, kwa sababu walimu hatakupa alama. Haya, gawa na 2 1, gawa na 2 2. Kwa hivyo itakuwa jibu ni hasi 2 ongeza au toa 11 kwa kipeua cha pili. Hii ndio jibu kamili. Haya, acha tufanye ingine, swali ya pili. Tuseme kuna x kwa kipeo cha pili toa 10 x ongeza 25 ni 0. Haya, kanuni ya mlinganyo ya mraba ni x iko sawa na hasi b ongeza au toa b kwa kipeo cha pili toa 4a gawa 2a. A x kwa kipeo cha pili ongeza b x ongeza itakuwa ni x iko sawa na a hasi b, hasi b ni hii hasi hasi 10 ongeza toa b ni nini? Ni hasi 10 tena toa 4 a ni 1, hii ni 25. Aya, gawa 2a 2 1 itakuwa ni 10 ongeza au toa. Aya, hapa kuna hasi 10 na hapa kuna toa 100. Hii inafaa kuwa ni x toa 5 x toa 5. Inafaa kuwa ni x ni 5. Kwani hapa nimeandika vibaya?
B kwa kipeo cha pili. Nimesahau kitu kimoja. Sijaweka hii kwa kipeo cha pili. Hii inafaa kwa, ikiwa ni kwa kipeo cha pili, itakuwa ni 100. Kwa hivyo 100 toa 100 ni 0, 2, 1. Itakuwa ni 10 ongeza au toa 0. Itakuwa ni 0. Kwa hivyo hii itaenda gawa 2. 10 gawa 2 itakuwa ni nini? 5. Kwa hivyo unaona hii inafanya, hii kanuni huwa inafanya. Na usisahau kufanya vitu vingine. Nadhani kwa hiyo swali lingine nimesahau kufanya kitu kimoja. Hapana, sijasahau. Acha tufanye mfano ingine, swali ya tatu. Y, y toa 2 kwa sawa a toa 7. Haya, itakuwa ni y kwa kipeo cha pili toa 2 y toa 7. Kwa hivyo hii kanuni huwa inatumika kama unaona kazi imekuwa, yani, unaona, kama unaona hauwezi kugawa virahisi, kupata vigawe vya nambari virahisi, vigawe vya mlinganyo virahisi, si nambari. Haya, hasiba, hasiba, bani i ongeza au toa ba kwa kipeo cha pili ni hasi 2 kwa kipeo cha pili, toa 4, a ni nini? 1, hii ni hasi 7. Haya, kwa hivyo itakuwa ni nini? 2 juu ya 2 1. Itakuwa ni 2 ongeza au toa 4. Hii itakuwa ni hii zidisha hii ni ongeza 28 juu ya 2. Itakuwa ni 2 ongeza au toa 32 juu ya 2. Itakuwa ni hii, wacha nipeleke hapa juu kidogo. 2 ongeza au toa 32. 32 ni kama 16 alafu 2 juu ya 2. Itakuwa ni 2 juu ya 2 ongeza au toa. Hii ni 4. Itakuwa ni 4 juu ya 2 juu ya 2. Tumetoa hizi, itakuwa ni 1 2. Itakuwa ni 1 ongeza au toa 4 2. Tuendelee. Haya, hapa tunaambiwa tumia kitenganishi kujua majibu zitakuwa ngapi. Tutatumia kanuni ya kitenganishi. Kanuni ya kitenganishi ni b kwa kipeo cha pili toa 4a. Inakaa hivi. Kanuni ya kitenganishi ni hii. Tuseme kuna x kwa sawa na hasi b ongeza au toa b kwa kipeo cha pili toa 4a gawa 2a. Hii kitenganishi ikiwa kitenganishi ni tuseme hii. Kitenganishi ni kitenganishi ikiwa chanya. Kitenganishi ikiwa chanya inamaanisha kuna majibu mbili. Aya, kitenganishi ikiwa sifuri kama ile mfano ya x kwa kipeo cha pili toa 10x ongeza 25. Ikiwa ni sifuri, kama ni sifuri kuna jibu moja pekee. Aya, kama kitenganishi ni hasi inamaanisha Hakuna jibu halisi. Utasikia kwa Kiingereza wakisema no real solution. Ha? Kwa hivyo hii ni kitu muhimu ya kukumbuka. Unaweza jua mapema, lakini utakuwa unaweza, lakini hii kanuni sasa kwa zile mifano, zile maswali zote ambazo sijajibu, ha? Unaweza tumia hii upate x ni nambari fulani au ni nambari fulani. Unaweza tumia hii kanuni. Sasa wanatuambia tumia kanuni ya Mlinganyo kutabiri nambari ya majibu. Haya, itakuwa ni swali ya kwanza. 20x kwa kipeo cha pili toa 18x ongeza 7 ni 0. Ba ni hii. Kwa hivyo ba ni hasi 18 kwa kipeo cha pili toa 4, a ni 20, i ni 7. Ni 3 2 4 toa 28 zidisha 20 kwani 5 6 0. Itakuwa ni hasi 5 6 0 tutoa 2 4 itakuwa ni 4 1 6 2 2. Itakuwa ni hasi 2 2 6. Kwa hivyo inamaanisha nini? Inamaanisha hakuna jibu halisi kwa hii. Haya, wacha tuendelee. Swali ya pili, kuna 6y kwa kipeo cha pili ongeza 12y toa 8 ni 0. Haya, kumbuka kanuni ya kitenganishi ni ba kwa kipeo cha pili toa 4a. Haya, ba ni nini? 12 toa kwa kipeo cha pili 4, 4 ni 4, a ni 6, i ni hasi 8. Haya, itakuwa ni 1 4 4 ongeza, kwa sababu hizi ni hasi, ni 24 zidisha 8 2 3 1 9 2 ongeza 1 9 2 6 3 peleka 1 3, itakuwa ni 3 3 6. Inamaanisha nini? Inamaanisha majibu ni 2. Kwa swali ya tatu kuna 2 z kwa kipeo cha pili toa 5 z toa 3. Itakuwa ni ba kwa kipeo cha pili ni hasi 5 kwa kipeo cha pili toa 4 a 2 toa i. 25 ongeza 24 itakuwa ni 49. Inamaanisha nini? Kutakuwa na majibu 2. Na ni hivyo. Nitamalizia leseni hapo, asanteni.